Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje bwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na wanadada Zuchu pamoja na QueenDareen na ISIHAKA Mtoro. Zuchu, QueenDarleen pamoja na ISIHAKA Mtoro. Zuchu bwana akiona penzi lake ambavyo sasa hivi linatatalika, akiona penzi lake ambavyo sasa hivi limeingiwa na mdudu. Unaona bwana, limeingiwa na mdudu kiukweli. Alafu na kuona kuna mapenzi mengine kama QueenDarleen hapa na mume wake, wao wana enjoy, wao wanafurahi, wao wanakula bata. I say, moyo wake unajiuliza sana, moyo wake unaumia sana kuona bwana wenzake wanakula bata, alafu yeye penzi lake linatatalika, mwanaume wake haeleweki. Unajua zile. Na QueenDarleen pamoja na ISIHAKA wamerudi kwa kasi kweli kweli. Wanajiosha miguu, wanajifanyaje, unajua zile mambo ni mengi kweli kweli. So hapa bwana Zuchu amekuja na kuposti hiyo video bwana QueenDarleen pamoja na ISIHAKA walikuwa wakioshana miguu, alafu akisikiliza huu wimbo
Zimezidi
anasema raha zimezidi,
mwagikia.
daise mpaka zinamwagikia.
Zimezidi
Anasema raha zimezidi wewe,
mwagikia ufukweni.
anasema mpaka zinamwagikia. Aise, ni Zuchu, ni Zuchu huyo pamoja na Device. Anasema raha zimezidi. Zuchu akaja akasema kwamba maraha yamezidi dadangu Jamwani, maraha yamezidi dadangu Jamwani, QueenDareen na Misiezi ISIHAKA. Anasema raha kweli kweli. Anasema haya mwenzangu na mie, unasuguliwa nyayo na mpenzi wako au tukuache kidogo? Zuchu bwana anauliza kwamba haya mwenzangu na mie, unasuguliwa nyayo na mpenzi wako au tukuache kidogo? Kwa sababu kwamba wanawake wote tutafuteni pesa. Anasema kwamba wanaume watatuosha miguu tu hawa mbwa hadi na pua. Jamani, mtafute pesa ili mtukomoe kweli. Huyu akaja akasema una akili sana wewe. Kwa sababu kwamba kwa kweli maana mwanaume awe na hela na apate huo muda kweli hawezi. Mwanaume asipokuwa na hela ndo kazi zake hizo kuosha miguu. Huyu akaja akasema kwamba ila mumewe ana pesa mbona? Sema malimbwata yamemzidia au ni mapenzi tu. Yakaja akasema kwamba ila pointi yako nimeelewa sana, tutafuteni hela. Yakaja akasema kwamba kazi anayo mwenzetu kaa. Yakaja akasema kwamba hebu niache bwana nicheke, hebu niache bwana nimecheka sana. Kwa sababu kwamba wanayageuzaga majukumu yao wabebe wanawake wao wanazidisha ufundi. Anasema kwamba wale bure na kuhudumiwa bure. Anasema Mungu saidia vizazi vyetu. Alafu na kimora kwamba alafu na kimora haya yana kwamba haya yanatosha mitandaoni. Sijui maana gani huyu jamani. Lakini alikuwa hapa anamaanisha kwamba wanaume bwana, mwanamke akiwa na pesa waga wanageuza majukumu yao yanabebwa na wanawake, alafu wao wanazidisha ufundi, wanakula bure na kuhudumiwa bure. Yakaja akasema umeona, yani wakati sisi wanawake ndo wa kufanya hayo, wao wanatafuta pesa, lakini sisi wanatuachia tutafute pesa, wao watuoshe miguu. Mbwa hawa. Yani wanakela kweli kweli, na unakuta janaume upo hapo linakuomba pesa. Anasema kwamba usipolipa linanuna na mawasiliano ndo yanaisha. Akaja akasema sidhani kama ana pesa mai hata ukaaji wake tu inaonyesha kabisa tia maji tia maji, kwamba eti ISIHAKA Mtoro hana pesa, hata ukaaji wake tu unaonyesha huyu ni tia maji tia maji, hana kila kitu huyu. Yakaja akasema pia kwamba umeona, yani wapo ila mwenye hela uoshaji wake kwamba umeona wapo ila wenye hela uoshaji wake tu wago unaonekana ni wa kimasiara masiara, lakini uoshaji wa huyu jamaa uko makini sana, yani hiyo ndo kazi yake. Yakaja akasema guu baya kama la komando. Yakaja akasema pia kwamba shogango, kabla huja comment inabidi ukajikague kwanza. Yakaja akasema pia kwamba lakini bwana analipenda hivyo hivyo. Akasema kama nimecheka kwa nguvu jamani, hiti guu baya kama komando.
Yakaja akasema pia kwamba mbovu hatari, hata angepita kimya kimya bila kukosoa. Kwamba bwana huyu aliye comment yeye ndo ana sura mbovu hatari. Yakaja akasema kwamba yani huo ni wivu tu, mtu mzima hovyo. Yakaja akasema imebidi nikaangalia picha zake nikakuta kajaa visunzua mkononi, ndo nikaelewa kwa nini kasema gula mwenzake. Yakaja akasema pia kwamba Mondi tu ndo aloshindikana, hata umuoshe miguu bado atakimbia. Yakaja akasema pia kwamba nimecheka hadi kwa sauti jamani. Yakaja akasema pia kwamba ila bwana kwa maigizo huyu jamani du, anasema kwamba anaweza kupata tuzo kabisa. Yakaja akasema huyu bwana anafata masirahi. Kipindi Mondi akamkana baba yake QueenDarleen, naye akamwacha QueenDarleen. Alipoona kuna ukaribu wa Mondi na QueenDarleen, naye akajisogeza kwa QueenDarleen. Inaonekana huyu kafulia kwa sasa hana kitu. Yakaja akasema kwamba paka sufuria ataosha tu, manake alomfanyia ni makubwa mno ya kumchamba ex-wife wake kwa gari. Anasema kwamba halafu alivyo jikausha vile na macho yake makubwa kama taa za bajaji. Du. Yakaja akasema pia kwamba kuanzia hapo kwenye macho kama taa za bajaji, du, tuanzie kwanza hapo. Kwa sababu kwamba asalala na juta aku nilipo kwamba nilipo umejaa kunitoa stress. Sijui maana gani. Kwa sababu kwamba kunywa Pepsi mwaya baridi. Anasema manake alimkausha damu QueenDarleen akawa kama ng'onda. Soon kuna mmoja huko kwamba kuna mmoja huko huyu sijamandika na kikabila hapa. Yakaja akasema kwamba huyu anafanya hivi kumuumiza mke wake mkubwa, hakuna cha mahaba wala marhaba.